Tuko kadi.
Tuko kadi.
Je, wewe?
Je, wewe?
Vijana kutoka gatuzi la Isiolo wamepata kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kushiriki katika masuala ya uongozi. Ni hamasa ambayo imefanikishwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini, yaani Kenya Human Rights Commission, katika ukumbi wa kanisa Katoliki mjini Isiolo. Warsha hiyo ikileta pamoja vijana na viongozi tofauti wa vijana kutoka wadi tofauti jimboni, akiwemo Abdikadir Osman. Wakihutubia wanahabari baada ya warsha hiyo, vijana hao wakiongozwa naye Nasibo Wario wamepongeza Kenya Human Rights Commission wakisema mafunzo haya yamekuja wakati ambapo vijana jimboni wanajipanga kuzindua kampeni ya Niko Kadi ili kuhimiza vijana wenza kuchukua kura kwa wingi na kushiriki uchaguzi mkuu ujao.
Kwa majina naitwa Nasibo, nafanya na shirika inaitwa Girl Concern, shirika la kijamii ambalo lina empower young girls and also youth. Leo tumeweza kujitokeza kama vijana, tunataka kuanza Niko Kadi campaign in Isiolo. Tunasema vijana wachukue kura na tunaambia vijana kura yenu ndo silaha yenu na ndo tuweze kumaliza. Unapata vijana wanasema kuna bad governance, bad leadership, na kama we mwenyewe hauna hiyo kura, tuwezi tuka change anything in Isiolo. And in the next 2 weeks we want saizi tu ni matayarisho ya Niko Kadi campaign, then tutaendelea kuhamasisha vijana kila mahali in all the 10 wards within Isiolo, na tumai vijana watachukua kura waweze sauti yao iweze kusikika na pia waweze kuchukua like ni nini wanaweza fanya kama vijana. Pia tuna emphasize pia vijana washike hizo like they need to vie for those seats, like isikuwe ni we are electing the same people kila wakati. Vijana wakuwe among the aspiring, like waweze pia kusimama hizo viti na pia vijana wachukue kura, na tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. Wazee wanaona like vijana wawezi like wanaona kama vijana wakipewa hizo viti hawawezi maybe deliver. Hiyo tunasema ni it's misconception, na sisi kama vijana we can deliver and we can make change in our counties, and tunahamasisha vijana wengi waweze kujitokeza, wachukue hizo kura na pia wasimame hizo viti.
I want to say this, tujitokeze, tuchukue kadi, tupige kura. And the other thing I want to add up, like tusijione tuko watu wadhaifu na tukuwa very strong team as a youth and to vie for election, na tusiogope kitu chochote. Na the other side is that elders pia watuheshimu the way we respect them, and we also respect our elders, but pia our opinion matters a lot. So niko kadi, tuko kadi, je wewe?
Matamshi yake yakiungwa mkono na mwanaharakati Salad Tadicha ambaye amepongeza vijana kwa kujitokeza na kuchukua kura. Vilevile ametoa wito kwa wazee katika jamii kuunga mkono vijana kwenye azma yao ya kuleta mabadiliko kupitia kwa uchaguzi ujao.
Salata Hassan Tadicha, a youth advocate and aspiring MCA in Wabera Ward. Today we are at the Catholic Mission Hall. Today we have been encouraging the youth in Isiolo to make sure they've registered as a voter, make sure they register as a voter and they make sure they vote. Sisi kama vijana tumekongamana hapa kwa ukumbi wa kanisa la Katoliki kuhamasisha na kuhakikisha vijana wamechukua kura, na baada ya kuchukua kura pia wanapiga zile kura na kuhakikisha kuna mabadiliko katika kaunti yetu ya Isiolo. Vijana wamekuwa kwa muda mrefu wakilia hakuna huduma, hakuna vitu vingi katika hii kaunti, lakini leo tumewaeleza umuhimu wao kuchukua kura, kupiga kura na kuchagua viongozi ambao kwamba wako na maono na wako na integrity ambayo kwamba ni kitu ambayo kwamba imekosekana katika kaunti yetu ya Isiolo. Sisi kama vijana tumeelimishwa, tumeelimisha wenzetu umuhimu wa kuchukua kura, kwenda kupiga, ni vipi unafaa kupiga kura, ni nani kiongozi wako, kuanzia level ya MCA ambaye kwamba ni mwaniaji wa mwakilishi wa wodi, mbunge, women representative, governor na senator. Tumezungumzia mambo mengi, vijana wamehamasishwa na shirika la kijamii lile lilikuja hapa limetuelimisha kwa wingi, na vijana wa Isiolo wameonyesha ari ya kutaka mabadiliko katika kaunti hii yetu. The youth have shown a great need for change in our own county, and as a youth representative, a youth advocate, we will change this county. Tutapata huduma na huduma yetu itakuja baada ya vijana kuchukua kura. Tumepata numbers since hii process ianze. Within 2 days we managed to register over 1000 people, na tunataka tuanzishe campaign vizuri.
We've targeted around 25,000. Ile target tumepewa na IEBC ni Isiolo County. Isiolo North peke yake kuna kura nyingi ambazo kwamba vijana hawajachukua. Ninge encourage wale vijana wamekata ID ziko pale Huduma Center, mjaendea, endeni hizo kura, ID, mkate kura immediately. Ni kuchukua kadi yako, kata kura immediately. Respective in your wards, mahali unaishi, tafadhali kata kura mahali unaishi ili ulete mabadiliko mahali huko. Juu una rafiki ambaye kwamba anasimama ward tofauti ambaye nje ya town, usi transfer mbali, uache ward yako ambaye kwamba iko na shida. Moja kwa wazee wetu, tumeona negotiated democracy vile imetufanya Isiolo. You've always negotiated for us. Lakini hamjai consult vijana mkawauliza ni ipi best ambayo kwamba nyinyi mnataka. A very perfect example, Isiolo South by-election. Nyinyi wazee mulikaa mkadecide kile mnataka. Our fellow youth, ule aliyesimama mulim sideline ambaye kwamba alikuwa ni mwanadada. This time round, we want the youth to be on the table. Wazee msikae chini peke yenu, mu decide, consult the youth. We have what we call difference in opinion. Tunaweza kuwa sisi vijana tuna opinion tofauti na nyinyi. You have to respect that na mtusikize. Sisi tunaheshimu kama wazee wetu, na nyinyi mchukue opinion yetu ambayo kwamba ina differ na nyinyi, mtusikize. Times have changed. We know technology ilibadilika na watu wakaadapt. Hata nyinyi muadopt change imekuwa. Sisi vijana tunahitaji hizi viti na we need to change our own county. Narrative ya 1960, 1955, 2010, 2003 haita change Isiolo. The narrative that will change Isiolo is the current narrative. Vijana wanataka nini? Wana maono gani? Ni nini wao wanataka? Tunaomba wazee wetu, all communities, wakati mnakaa chini ya miti na mnaanza kudiscuss, involve the youth, sikizeni vijana, na wakati vijana wanasimama kwa hizi viti, msiulize maswali kama ameoa, ako na pesa, jamii yake iko na watu wangapi. Give every youth equal opportunity. Na vijana wenzangu nawaambia, ni sisi tuko na kura nyingi, ni sisi tutabadilisha Isiolo. Kupewa shilingi 500, 2,000 ama 5,000 haitabadilisha. The change starts with you. Ukianza wewe kuamua kubadilisha Isiolo, tutaichange. Mkiamua kuchukua 500 na 200 handout, Isiolo will never change. Tutaishi kulia kila siku. The power is in our hand right now. Let us change our own county. Thank
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.
Kadi. Tuko kadi. Je, wewe?
Hivyo.